Tena na hii hapa silabi gani? Tukiunganisha tunapata neno tena. Nzuri sana. Endelea na mwalimu hapa.
Nenda kwa mwalimu.
Hii silabi gani? Tena. Na hii silabi gani? Tena. Hebu tuundie neno hapa. Tena. Nzuri sana.
Nzuri.
Endelea na mwalimu.
Haya, soma na hapa tena na hii tena, changanisha tena.
Nzuri sana, lakini mwalimu akupikia keki uletewe.
Nzuri sana. Mwalimu kapika keki kule leo utakula.
Haya, pongezwe.
Nadaiwa keki mwalimu.
Mpongezeni. Mpongezeni, mpongezeni.
Hapa
Nzuri, ehe.
Tena tukijumlisha na silabi hii tena tunapata neno tena
Kuandikwa hilo.
nifanye
tena tupu. Nzuri sana.
Nzuri.
Endelea,
Hii silabi gani? Tena. Na hii silabi gani? Tena. Hebu tuundie neno tena. Nzuri sana.
Soma na hapa Rufaina tena na hii tena, hebu iangalie vizuri.
endelea.
Silabi tena, unda neno,
Mwingie neno.
anza silabi hii tena na hii tena, changanisha tena.
Nzuri, nzuri sana.
Nzuri. Mawa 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 mawa.
Nachanwa.
Chanwa.
Tumwagieni. Mtoto Suleiman. Nenda kwa mwalimu.
Unda neno. Hii silabi gani? Silabi tena silabi silabi. Haya, na hii silabi gani? Tena. Haya, unapata neno. Unapata neno. Nzuri sana. Endelea kwa mwalimu hapa.
Hii silabi gani? Silabi. Silabi ya. Na hii silabi gani?
Hiyo hiyo itaje.
Ehe, silabi gani? Hiyo hiyo silabi i.
Bwana Kombo, hebu rudisha nyuma kidogo.
Silabi.
Sasa upungufu wa uoni wa macho, rudishe nyuma.
Msimama hapa mtoto mzuri.
Hebu isome.
Kwa za mwanzo, za mwanzo, silabi gani?
Haya, hii silabi gani?
Hiyo hiyo. Mseme sana.
Silabi ga. Silabi ga. Hebu sema tena sana.
Sana.
Sana, msema sana, mimi sisikii hivyo.
Sema sana.
Tena.
Silabi ga. Na hii silabi
Niseme.
gani?
Silabi gani mtoto mzuri? Hebu iseme ile alosema mwalimu huko kule darasani.
Bibi sana kusikiliza kule, hebu iseme hiyo silabi.
Kwa sauti.
Asema mtoto mzuri. Hiyo hiyo sema.
Andika chingine, ukishaandika acha hivyo hivyo.
Usifute, ukishaandika usifute mtoto mzuri.
Usimtizame mwenzio, tizama kwenye ubao wako.
Herufi we.
Herufi
We. Mtoto mzuri andika herufi, usifute mtoto mzuri.
Soma tena mwalimu.
Herufi we. We. Andika. Herufi nzuri.
Andika.
iandike kubwa kidogo ionekane, usiandike iandike kubwa hiyo, ufute, andika kubwa.
We. Usifute. Herufi we.
Iandike kubwa.
Andika herufi we. Che. Herufi che.
Haya, andika nyingine hapo hapo, andika che,
Haya, andika che.
Usifute.
andika mbele yake, iandike che, andika che, usiandike nusu, andika kubwa ionekane che.
Hivyo hivyo nzuri. Herufi che.
Che, herufi che.
Herufi che. Nzuri.
Sijatena.
Usifute.
G.
Anasema mumwandike herufi nyingine. Ge, usifute hiyo mtoto mzuri.
G. Ya mwisho andika herufi V. Herufi V.
Andika herufi ya mwisho, herufi V. Herufi V. So Z V.
Ka? Si shatajwa, imerejesha tena.
Ah, ndio hiyo hiyo inarejea tena V.
Haya, elekeni nyote.
Haya, sote tusimame.
Waonyeshe walimu huko, tuonyesheni huko.
Haya, geukeni sasa, onesheni huku waliko walimu.
Waonesheni na wenzenu, watoto wazuri wenzenu waone.
Walimu na wenzenu, onesheni.
Waone wenzenu waone. Haya, watoto
Tayari.
Hivi tumeanza kusoma herufi, tukaja zetu kusoma silabi, tukasoma maneno na mwisho tukawa katika uandishi. Haya, sasa tunaanza na Mkokotoni. Mkokotoni katika majumuisho yetu tumepata nukta 36. Tukaja zetu Najahi tukapata nukta 31.
Wewe Tony
Tukaja zetu Ashifaa tukapata nukta 42. Tukaja zetu Kiongele tukapata nukta 31. Tukaja zetu Mkwajuni Sokoni tukapata nukta 23. Sasa anatangazwa au tulomteua
Aliyepita
au aliyepita, yote hayo tunayatumia ni skuli ya Ashifaa, yeye atakuwa ni wa mwanzo. Halafu tunakuja skuli ya Mkokotoni, yeye atakuwa ni wa pili. Halafu tunakuja skuli ya Naja pamoja na skuli ya Kiongele, wamechukua nafasi moja, wao watakuwa ni watatu.
wamepata maksi ngapi hao? Nukta ngapi hao?
31.
31, wawili.
31 hao wawili.
Halafu tunakuja Mkwajuni Sokoni, yeye atakuwa si wa mwisho kuwa pocho wa mwisho,